Pepo zikaweza kujipenyeza kunena uharibifu katikati ya neno lako. Ninaapisha na kuharibu na nyamazisha roho chafu zote zikakutii wewe Yesu, maana wewe ni Mungu mwenye nguvu, haufananishwi. Ninasema haya yote nikiomba na kushukuru katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen.
Amina. Makofi na vigelegele mbele za Bwana. Amina. Tunamshukuru Mungu wetu, anaendelea kutupa nguvu na uzima, na pia anapenda niwakaribishe wageni wote, karibuni sana mahali hapa. Ni kanisa zuri la TAG, kanisa la kimataifa, ni kimbilio hapa. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana wageni. Kwa hiyo mliokuja kututembelea siku ya leo, mmefikia pazuri sana, na Mungu awabariki. Mchungaji wetu yuko kwenye huduma, anaendelea na huduma. Kwa hiyo wanamalizia leo Jumatatu tutakuwa nao hapa. Na pia tangazo jingine nirudie tu ile la kikao. Jumanne tutakuwa na kikao hapa, wachungaji wote na wakuu wa idara section yote watakuwepo hapa. Kwa hiyo wewe ambaye uliahidi bado hujatoa mchango, jitahidi utoe mchango huo kwa ajili ya chakula. Mungu awabariki sana, mmejitoa sana, wengi sana. Mungu awabariki. Wengine wameleta sukari, wengine kreti la soda, wengine maji, yani wengine yani mboga. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaenda kulisikiliza neno la Mungu dakika 45 na kulisikiliza neno la Bwana. Fungua Injili ya Marko sura ile ya 10. Penda niwakaribishe watu wote. Injili ya Marko, kwa majina yangu ambao wageni ambao mmefika siku ya kwanza, naitwa Japhet Zakaria, nabudia hapa. Marko sura ya 10 mstari wa 17 hadi ule mstari wa 31. Hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape masikini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akatazama kote kote, akawaambia wanafunzi wake jinsi itakavyokuwa shida wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi wakashangaa kwa maneno yake. Yesu akajibu tena akawaambia, watoto, jinsi ilivyo shida wenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni rahisi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Nao wakashangaa mno, wakimwambia, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yawezekana kwa Mungu. Petro akaanza kumwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Yesu akasema, amini Nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara 100 sasa wakati huu, nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, wa mwisho watakuwa wa kwanza. Baba, libariki neno hili katika jina la Yesu, amen. Somo andika, yote yawezekana kwa Mungu. Yote yawezekana kwa Mungu. Pia napenda nikushukuru sana wewe ambaye Mungu amekuleta kwenye ibada hii. Yote yawezekana kwa Mungu. Yote yawezekana kwa Mungu. Yote yawezekana kwa Mungu. Andiko kuu ambalo tumelisoma Marko sura hii ya 10 kuanzia mstari wa 17 hadi 31. Yesu akamuona kijana mmoja anakimbia mbio, akakimbia mbio hadi akamfikia huyo kijana. Alipofika akapiga magoti, tena akapiga mbele ya Yesu kabisa, akapiga magoti akamwambia, Bwana wangu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Alikuwa tajiri sana, alikuwa na pesa nyingi, alikuwa na majumba mazuri, alikuwa na magari ya kifahari, na pia alikuwa amesoma vizuri sana. Kila mahali popote ni kijana lakini ni tajiri. Mifugo ipo, mifugo tena ile mifugo mizuri, sio ile mifugo iliyougua ugua magonjwa magonjwa, hakuna. Alikuwa na mashamba mazuri, mashamba ambayo yana rutuba nzuri sana. Sikiliza nikwambie, huyu alikuwa anataka atumie njia ipi ili aurithi uzima wa milele. Alipokimbia mbio akapiga magoti akamuuliza, Bwana wangu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, unazijua amri 10? Yesu akazitaja zote: usiue, usizini, usiseme uongo, waheshimu baba yako, usishuhudie mtu yoyote ambaye ni muongo. Huyo tajiri akasema, mwalimu wangu, tangu utoto wangu hayo yote nimeyaishi, nimeyashika. Yesu akamkazia macho. Biblia inasema akampenda sana. Alipompenda Yesu akaona ndani yake kuna kitu kimoja amepungukiwa, akikikamilisha hicho atakuwa mkamilifu. Yesu akamwambia, umepungukiwa neno moja, ingawa umeshika amri sawa, lakini umepelea eneo moja, umepungukiwa neno moja. Yesu akamwambia, kachukue mali zako zote, magari ya kifahari, pesa zilizoko kwenye benki na zingine zilizopo kwenye Airtel Money na zingine zilizoko kwenye M-Pesa na zingine zilizoko kwenye wallet, zote chukua mali zote uende ukawagawie masikini, watu ambao hawana chakula, watu ambao wanatembea peku, ambao wana viatu, ukawagawie. Halafu Yesu akamwambia, nawe ukifanya hivyo utakuwa na hazina mbinguni. Lakini jambo la pili, njoo unifuate. Yesu aliposema hivyo, Biblia inasema vitu hivyo tajiri vikamshinda, akakunja uso akasema hamuna, maana alikuwa na mali nyingi. Akainuka akaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Yote yawezekana kwa Mungu. Mungu tangu Agano la Kale, wakati anaanza kuumba, yote yanawezekana, yote yanawezekana. Huyu tajiri akakataa, alipokataa akaondoka, akaondoka. Alipoondoka sasa, Petro na wanafunzi wengine wote Wakamuuliza, nani awezaye kuokoka? Nani awezaye kuokoka? Nani awezaye kuokoka? Yesu akawaambia, kwa wanadamu hiyo haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yanawezekana kwa Mungu. Nisikilize mchana wa leo na asubuhi ya leo, unisikilize nikwambie kwamba yote yawezekana kwa Mungu, yote yawezekana kwa Mungu. Mungu aliyeumba mbingu na nchi anayaweza yote. Sikiliza nikwambie, huyu tajiri alishindwa mpaka wengine wote wakamshuhudia. Maana yake ni nini? Idadi ya watu wengi wanaoshindwa kila siku ni asilimia kubwa kuliko wale wanaoweza. Wanaoshindwa ni wengi, lakini wanaoweza ni wachache. Nisikilize, ndio maana hapa Yesu wakati anaendelea kuzungumza ule mstari wa 31 anafunga, anasema, lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Nisikilize kuhusu wokovu. Wokovu ni kusaini, ni kusaini. Unapoingia kwenye wokovu ni kusaini, unaposaini ni kusaini, ni kusonga mbele. Unaposaini moyo wako lazima neno ambalo linalosema yote yanawezekana kwa Mungu liwepo kwako. Hakuna kurudi nyuma. Ni sawa na mtu ile akienda jeshi, akianza mafundisho anasaini, akiwa kwenye vita hakuna kurudi nyuma. Wa kwanza awe wa kwanza huyo huyo, hakuna kurudi nyuma. Sikiliza nikwambie, na wokovu ni hivyo hivyo. Ukisaini wokovu hakuna kurudi nyuma, yani yote yanawezekana kwa Bwana. Kila anayenielewa aseme amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Yote yawezekana kwa Mungu, yote yawezekana kwa Mungu, yote yanawezekana kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu, fungua Ayubu 42 mstari wa 2. Ayubu 42 mstari wa 2. Najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Ayubu hii sura ya 42 mstari wa 2. Ayubu anasema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote. Ayubu akapitia majaribu mazito, watoto wote wakafa, mifugo yote ikaribika, afya yake majipu manene yakaanza kutafuna mwili wake, mwili wote umeharibika. Lakini hapa anasema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote. Mungu anaweza kufanya mambo yote. Mungu anaweza kufanya mambo yote, yote. Hana jambo lolote ambalo Mungu hawezi akalifanya. Anaweza kufanya mambo yote, anaweza kufanya mambo yote. Na anasema, najua ya kuwa makusudi yako Bwana hayazuiliki. Makusudi ya Mungu aliye hai hakuna wezaye kuyazuia, hakuna wezaye kuyazuia. Utendaji wa kazi ya Bwana hakuna wezaye kuzuia. Hata kama unauma magonjwa, Bwana anaweza kukuponya. Hata kama umezama katikati ya majaribu ambayo wanadamu wamekata tamaa, lakini Mungu aliyemwokoa Ayubu asubuhi ya leo akuokoe na wewe, akuokoe na wewe, akuokoe na wewe. Yaani mwanadamu anashindwa, lakini Bwana anafanya yote, anafanya yote. Hata kama umezama katikati ya magonjwa, umetafuta dawa imeshindikana, mchana wa leo nasema Bwana anaweza yote, Bwana anaweza yote, Bwana anaweza yote, Bwana anaweza yote. Hata kama nyumbani una siku mbili haujala chakula, ninasema Bwana anaweza yote, anaweza yote, anaweza yote, anaweza yote. Hata kama una Wa figo, figo zimeharibika hadi madaktari wote wanasema kwamba tukupe dawa za kutuliza maumivu tu. Sikiliza jia mchana wa leo, nasema Bwana anaweza kukuponya, anaweza kukuponya, anaweza kukuponya. Bwana asifiwe. Haleluya. Wangapi tuko pamoja? Makofi na vigeregere kwa Yesu. Mwanzo sura ya 18. Mwanzo sura ya 18 mstari wa 14. Mwanzo 18 mstari wa 14. Biblia inasema kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani. Na Sara akapata mwana wa kiume. Yote yawezekana kwa Mungu. Hapa ni Ibrahimu pamoja na Sara. Ibrahimu akamwoa Sara, lakini Biblia inasema Bwana akafunga tumbo la uzazi la Sara ili Sara asizae, asizae, asizae. Ilipofika wakaendelea kuishi pamoja na Ibrahimu hadi wakazeeka. Walipozeeka, Sara akazeeka, Ibrahimu akazeeka, hadi ile desturi ya wanawake kwake ikakata kabisa, ikakoma kabisa, akaacha kuingia kwenye siku yake kwenye elimu ya sayansi. Alipoacha amezeeka kabisa, lakini Biblia inasema malaika wa Bwana wakamtokea Ibrahimu. Walipomtokea wa malaika wa Bwana, huyo Ibrahimu akawapokea. Alipowapokea akawaingiza ndani ya nyumba yake, akachukua maji akawaosha kwenye miguu. Alipowapa kiti wakakaa, akaenda kuandaa chakula kizuri, akamchinja mwanandama mzuri aliyekuwa na mafuta, akawapa chakula. Walipomaliza kula, wakamwambia Ibrahimu, mke wako Sara yuko wapi? Ibrahimu akamwambia yuko hemani. Akamwambia mlete hapa. Aliposimama mbele, malaika wakamwambia mwakani kama majira haya utabeba mtoto wa kiume. Sikiliza nikwambie, malaika wa Bwana, hilo tumbo lilikuwa limefungwa. Malaika wa Bwana walipotamka, ile tumbo likafunguka, ile tumbo likafunguka, ile tumbo likafunguka. Yule Sara alikuwa amezoea ile hali ya kwamba yeye ni tasa. Sikiliza nikwambie, mchana wa leo, Mungu ninayemhubiri ni Mungu anayeweza, ni Mungu anayeweza, ni Mungu anayeweza, ni Mungu anayeweza. Ananyanyua watu walioshindwa, anawatafuta watu walioshindwa, anawatafuta watu wenye matatizo, anawatafuta watu wenye kilio, anawatafuta watu wenye huzuni. Mchana wa leo, Bwana ukamuone, Bwana ukamuone, Bwana ukamuone, Bwana ukamuone, Bwana ukamuone, kwa jina la Yesu. Makofi mengi kwa Bwana aliye hai. Na malaika wa Bwana wako leo hapa, utawaona malaika wa Bwana wanakuhudumia leo, wanakuhudumia leo. Na malaika waliposema, yule Sara akacheka kwanza, kasema mimi ni mzee, halafu na bwana wangu ni mzee, naye ameshazeeka, naye ameshazeeka. Na maana yake nini neno hilo aseme amezeeka? Kuna wakati wa kuanza kuzaa, halafu kuna mwisho wa kuzaa. Mtu akizeeka azae. Sikiliza nikwambie, ya kwenye elimu ya kawaida hivyo vyote vinashindikana, lakini kwa Mungu ninayemhubiri vyote vinawezekana. Umezeeka, vyote vinawezekana, vyote vinawezekana, vyote vinawezekana, vyote vinawezekana. Bwana wa mabwana. Wengine walianza wakiwa wajana, vijana, wakiwa ni masikini, lakini walipofikisha umri wa kuitwa baba, Bwana akawatajirisha. Wengine waliishi miaka 30 bila ndoa, lakini ilipofika mwaka wa 31 Bwana akaleta ndoa.
Kwa Mungu. Haleluya! Yote yanawezekana kwa Mungu. Sara alipoambiwa na malaika, Sara akacheka, asema mimi nimezeeka na mume wangu amezeeka, tutawezaje kuzaa? Malaika ameshamaliza, alishangaa tu tumbo la Sara, ujauzito umeingia, Isaka huyo, Isaka huyo. Akazaliwa Isaka, akaishi. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Wangapi tuko pamoja? Amen. Mambo manne ya kuzingatia, mambo manne ya kuzingatia, mambo manne ya kuzingatia, mambo manne ya kuzingatia, mambo manne ya kuzingatia. Andika haraka haraka, leo niko spidi kidogo. Mambo manne ya kuzingatia. Moja, Mungu hufanya mambo yote kwa imani. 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 Huyu Mungu anayefanya mambo yote anafanya mambo yote kwa imani. Tangu Agano la Kale yeye anatenda kwa imani, hadi Agano Jipya Bwana anatenda kwa imani, hadi nyakati nyingine za leo Bwana anatenda yote kwa imani. Biblia inasema Waebrania sura ya 10 mstari wa 38, neno linasema lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, ataishi kwa imani, ataishi kwa imani. Lakini naye akisitasita, roho yangu haitakuwa na furaha naye. Sikiliza nikwambie, muujiza, baraka zote, utajiri wote, heshima yote ipo ndani ya imani, ipo ndani ya imani, ipo ndani ya imani. Kuinuliwa sana ipo ndani ya imani. Kupitia imani viwete wanatembea wewe, kupitia imani watu waliokufa wanatolewa mautini, kupitia imani uzima unakuijilia, uzima unakuijilia. Kila anayenielewa ashangilie kwa Bwana. Mungu hufanya mambo yote kwa imani, kwa imani, kwa imani. Ndio maana Marko sura ya 9 mstari ule wa 23, Marko sura ya 9 mstari wa 23, mbio za rohoni sasa hivi zianze kutokea. Marko hiyo sura ya 9 mstari wa 23, Biblia inasema Yesu akamwambia, ukiweza yote yawezekana kwake aminie. Hapa kulitokea na tatizo moja. Huyu baba alikuwa na mtoto ambaye alikuwa amepagawa na pepo wachafu, wamemutesa miaka mingi, wamemugaragaza sana, wakitaka kumuua, wakitaka kumuua, inashindikana, yani miaka mingi sana. Akamchukua huyo mtoto akampeleka kwa wanafunzi wa Yesu ili wakamuombee, lakini Biblia inasema kwamba wakaomba, pepo limekataa kutoka. Kwa sababu sikiliza nikwambie, mchana wa leo, imani na viwango vyake, imani na viwango vyake, imani na viwango vyake, imani na viwango vyake. Lakini mchana wa leo Bwana yuko mahali hapa, anataka kuinua katika imani yako, anataka kuinua katika imani yako. Yote yaliyoshindikana sasa yaanze kuwezekana, yote yaliyoshindikana yaanze kuwezekana. Mahali ambapo umeshindwa kupita wewe, mahali ambapo kuna bahari, mahali ambapo kuna mashimo, Bwana anataka kupe nguvu ya imani, ukapenye, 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 ukapenye kwa jina la Yesu. Na Yesu yuko mahali hapa, ameshaanza kuhudumia watu kwenye ulimwengu wa roho. Yesu akamwambia huyo baba alipomleta yule mtoto, Yesu akamwambia mleteni hapa. Yaani yule pepo mchafu alipotazama uwepo wa Yesu akatetemeka, huyo pepo akaanguka chini. Maana uwepo wa Yesu unafukuza kila nguvu za giza. Uwepo wa Yesu unaondoa kila matatizo yote. Hata kama ukiwa umechanganyikiwa, ukiwa umekosa mwelekeo, ukikutana uwepo wa Bwana unapata faraja mpya, unapata majibu mapya. Mchana wa leo uwepo wa Bwana ukufunike kwa jina la Yesu, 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 ukufunike kwa jina la Yesu. Huyo baba akamwambia Yesu, naomba unisaidie na unihurumie. Yesu akamwambia, ukiweza yote yawezekana kwake, aminie, aminie. Ukiweza yote yanawezekana kwake, aminie. Ukiweza yanawezekana yote kwake, aminie. Sikiliza nikwambie, kuzikata kamba za mapepo inawezekana ukiamini. Kuteka mateka adui zako inawezekana ukiamini. Ndani ya imani utamkuta Bwana yupo. Ndani ya imani utakuta uzima wako. Ndani ya imani utakuta mafanikio yako. Haleluya! Makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapa yani Mungu anafanya mambo yote kwa imani. Ndio maana kuna msomi mmoja alisoma sana neno la Bwana. Alipoanza kufundisha kuhusu imani, akatolea watu wawili. Mmoja alikuwa anatembea hivi barabarani, akakuta mbele barabara imekatika katikati, halafu hapa kuna shimo afu lina maji, hawezi akaruka. Yule wa kwanza alipofika akajishika kiuno hivi, akasema hapa siwezi nikapita. Lakini wa pili alipofika, njia ni ile ile, njia ni ile ile, na staili ya kutembea ni ile ile. Alipofika pale, yule wa kwanza yeye hakuwa na imani, lakini huyo wa pili alikuwa na imani. Alipofika, sikiliza nikufundishe kuhusu imani. Ukipata imani utainuliwa sana, utainuliwa sana. Wengine wanashindwa, wewe yote yanawezekana kwa Mungu. Wengine wanashindwa, wewe yote yanawezekana kwa Mungu. Wakati alipofika yule mwingine, yani aliona ile barabara imekatika, lakini imani ikamuonesha kuna ngazi imeshawekwa. Akaanza kukanyaga, anatembea hivi, anatembea hivi, anatembea hivi hadi akavuka. Yule aliyekuwa amejishika kiuno akamwacha. Sikiliza nikwambie, imani inayoihubiri inayotoka kwenye Biblia ni imani ambayo inayaweza yote, inayaweza yote, inayaweza yote. Mchana wa leo iandike mambo makuu ndani ya moyo wako. Neno la kwamba hayawezekani uanze kulifuta kwa jina la Yesu. Haleluya. Hey, yote yanawezekana, yote yanawezekana kwa Mungu. Mathayo sura ya 21 mstari wa 18 hadi 22. Mathayo 21 mstari wa 18 hadi 22. Biblia inasema hivi, ngoja tuyasome haya maandiko. Yaani nakwambia leo, siku ya leo unaenda kutembelewa na Bwana, unaenda kutembelewa na Bwana. Hata kama kuna changamoto ipi kwenye maisha yako, Bwana anaenda kuitatua mchana wa leo. Mathayo 21 mstari ule wa 18 hadi 22. Hata asubuhi alipokuwa akienda mjini, aliona njaa, akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea, asione kitu juu yake ila majani tu. Akawaambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Mtini ukanyauka mara. Wanafunzi walipoona walistaajabu, walistaajabu wakisema, Jinsi gani mtini umenyauka mara? Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiwaambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, litatendeka. Na yoyote mtakayoyaomba katika sala, mkiamini mtapokea. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Yesu akiwa yuko safarini asubuhi mapema, ametoka kwenye maombi kwenye milima ya Mizeituni, ana upako ambao ni mkubwa sana, maana kwenye maombi ni sawa na betri ambalo likiishiwa chaji, ukilipeleka kwenye chaji litaanza kujichaji, litaanza kupata nguvu. Hilo betri mwishoni na shangaa limekamilisha 100%. Sasa Yesu naye akiwa kwenye maombi anapokea upako. Alipopokea upako ulikuwa 70%, ukapanda hadi 100%. Akatoka asubuhi akiwa na njaa, akapita kando kando ya njia, akatazama, akaona kuna mtini lakini hauna majani, hauna matunda. Akaona kuna majani tu. Yesu akausogelea huo mtini, akautamkia neno kwa imani. Alipoambia kuanzia leo hapatakuwepo matunda tangu milele, ule mti wote ukakauka, majani yakakauka, mashina yakakauka, mizizi ikakauka. Biblia inasema wanafunzi wake wote wakastaajabu. Sikiliza nikwambie, imani ya Yesu inashangaza wanadamu wote, inashangaza wanadamu wote. Hiyo ndiyo imani Bwana anataka ailete ndani yako, ikashangaze familia, ikashangaze rafiki zako, ikashangaze ndugu zako. Imani hiyo ikashangaze. Anayenielewa, makofi na vigelegele kwa Bwana aliye hai. Yesu akawaambia amini. Ndo maana neno amini, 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 amini hiki kinachoambia Yesu akawaambia, mtu akiwa na imani, akiwa na imani, asipokuwa na shaka moyoni mwake, hautafanya hilo tu la mtini, utawaambia mtu ukauke, hilo tu moja hautafanya. Lakini Yesu akawaambia, hata kuambia huo mlima ung'oke ukajitose baharini. Sikiliza nikwambie, andika kitu kimoja hapa, imani ya kung'oa milima, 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 imani ya kung'oa milima. Andika haraka haraka hapo, halafu andika sifa zake. Imani ya kung'oa milima, sifa zake. Imani ya kung'oa milima, sifa zake. Yaani mtu aikwambia nina imani, imani yako ikoje? Maana mwingine anaamini mizizi, anaamini mwingine mafuta ya kina Mwamposa, anaamini mwingine maji ya upako. Sikiliza, imani hii ukisimama mahali popote, wote wanashangaa, wote wanashangaa, wote wanashangaa, wote wanashangaa. Sifa ya kwanza ya imani ya kung'oa milima, neno haliwezekani halipo, neno haliwezekani halipo. Hiyo ni sifa ya kwanza ya imani ya kung'oa milima, neno haiwezekani halipo, neno haiwezekani halipo. Ndio maana na somo la siku ya leo, yote yanawezekana kwa Mungu. Kwa Mungu wetu hakuna neno ambalo haliwezekani. Yote yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana. Yaani hata wewe ni mwanafunzi ambaye wa sekondari, masomo yanakuchanganya changanya shuleni, wazazi wako wanakuchanganya shuleni, sikiliza nikwambie, Mungu wetu ni Mungu anayeweza. Kata mashauri, achana na hao wote, nenda kwa Bwana, nenda kwa Bwana, nenda kwa Bwana, nenda kwa Bwana. Na unapoanza form 1 usaini kwamba form 1 inapasua, form 2 inapasua, form 3 inapasua, form 4 inapasua, form 5 ni ya kwangu, form 6 ni ya kwangu, university ni ya kwangu, mishahara yote ni ya kwangu. Yesu anaweza, Yesu anaweza. Makofi na vigelegele kwa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Neno haliwezekani halipo kwenye imani ya kung'oa milima, halipo kabisa, halipo kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama umeamua kuolewa, hakuna atakaye kuzuia usiolewe. Ukiamua kuoa, hakuna atakaye kuzuia usioe. Iwe ni baba, iwe ni mama, kukuchagulia mke, hiyo haipo. Lazima Bwana unamuomba anakupa mke, Bwana anakuomba, unamuomba Bwana anakupa mme ambaye unayempenda wewe mwenyewe. Sikiliza nikwambie, neno haliwezekani halipo kwenye imani ya kung'oa milima. Haleluya. Sifa ya pili, neno mashaka halipo. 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 Nikaombea mtu mmoja, waliniletea wakati nahubiri mwaka jana huko, nguvu moja kabisa, kanisa la FPCT, nguvu moja Igunga huko Manzuki, wakaleta mtoto aliyekuwa na upele mwili wote, halafu alikuwa na nuka hadi watoto wake wanamkimbia kucheza naye, mama yake akimweka ndani hadi kuingia pale mlangoni alikuwa anashindwa kwa sababu ya harufu chafu ile. Na walipoleta huyo mtoto, nikamwambia Bwana, uzima wako lazima utende kazi. Nikamwombea yule mtoto akapona kabisa, hadi cha leo ule upele haupo. Kwa imani hakuna yanayowezekana. Kwa imani uanze kuyaona yanawezekana yote, iwe ni migogoro kwenye ndoa, na kwambia huo mgogoro hauna mamlaka ya kushindana na Bwana aliye juu, hauna mamlaka ya kushindana na Bwana aliye juu. Iwe ni migogoro kazini, Bwana anaweza kutatua, anaweza kuleta amani. Haleluya! Hiyo ni sifa ya pili. Sifa ya tatu, huyaona mambo yote yametendeka kwenye ulimwengu wa roho. Huyaona mambo yote yametendeka kwenye ulimwengu wa roho. Huyaona mambo yote yametendeka kwenye ulimwengu wa roho. Hiyo ni sifa ya imani ya kung'oa milima. Huyaona mambo yote yametendeka kwenye ulimwengu wa roho. Huyaona mambo yote yametendeka kwenye ulimwengu wa roho. Imani ya kung'oa milima, unaanza kuyaona mambo yote yametendeka kwenye ulimwengu wa roho. Nyumbani kwako hakuna unga, unaona kuna chakula ambacho ni chakula mwezi wote. Unaona mfukoni una pesa, unaona pesa zinakuja nyingi za kutumia mwaka wote. Unaanza kuona viwanja vimeanza kupatikana, unaanza kuona ulikuwa na kiwango kidogo sana cha kufaulu shuleni, unaanza kuona namba moja ni ya kwako. Sikiliza nikwambie, ukiwa na imani ya kung'oa milima, ukienda shuleni na kwambia namba moja ni ya kwako. Wanafunzi wote, iwe ni wangapi, iwe ni 200, namba moja ni ya kwako. Sikiliza, ni kusaini weza, na kwambia ili uweze yaweze kutokea haya, lazima kwenye moyo wako saini weza, saini na yaweza, saini na yaweza, saini na yaweza, saini na yaweza. Akili yako uandike na yaweza, uandike na yaweza. Anayenielewa, makofi na vigelegele kwa Yesu ali hai. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata kama ni ugonjwa wa ukimwi, maana ugonjwa wa ukimwi ukiingia kwa mtu unaandika kwamba ninakufa kwenye akili. Kila unapotembea unakufa. Ukienda kwa madaktari, wengine wanakutia moyo, wengine wanakuvunja moyo. Sikiliza nikwambie, yote yawezekana kwa Mungu. Ukimwi yani ni ugonjwa mdogo sana kwa Mungu. Ni ugonjwa mdogo sana, yani hata kitambaa hiki ni kizito. Ni ugonjwa mdogo sana, ni ugonjwa mdogo sana, ni ugonjwa mdogo sana, ni ugonjwa mdogo sana. Sikiliza nikwambie, imani ya kung'oa milima, huyaona mambo yote yametendeka kwenye ulimwengu wa roho. Na kama ulikuwa na migogoro katika imani ya kung'oa milima, unaona mgogoro umefutika, unaona magonjwa Kama ulikuwa na vita, unaona majini yamekufa, na kama ni wachawi, unaona wachawi wote wamefariki. Makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Sifa ya nne, sifa ya nne, haina huruma, haina huruma. Imani ya kung'oa milima, sifa ya nne, haina huruma, haina huruma au haiangalii ukubwa wa tatizo. Haina huruma au haiangalii ukubwa wa tatizo. Imani ya kung'oa milima haiangalii ukubwa wa tatizo. Nasema haiangalii ukubwa wa tatizo, haiangalii ukubwa wa tatizo. Hiyo ni sifa nikwambie. Na hii imani ya kung'oa milima haina huruma. Yesu anaposema hata mkiambia huo mlima ung'oke, sikiliza nikwambie, milima hiyo Yesu anayoisema, tafsiri ya kiroho kulingana na Biblia, kulingana na Biblia, milima hiyo ni majaribu mazito yanayokuvuruga katika maisha yako, ni misiba, ni magonjwa, ni mateso, ni umasikini, ni vikwazo. Sikiliza nikwambie kwamba Yesu anaposema mkiwa na imani mtaambia hiyo milima ing'oke. Sikiliza mchana wa leo, hii imani ya kung'oa milima, kila jambo lolote ambalo limeshindikana, lililosimama kwenye ndoa, linang'olewa leo, linang'olewa leo, linang'olewa leo, linang'olewa leo, linang'olewa leo, linang'olewa leo. Hata kama ni mapepo yametangazaje kuhusu ujauzito wako, hawataweza. Nasema hawataweza, hawataweza. Watang'olewa wote, watang'olewa wote, watang'olewa wote, watang'olewa wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tuko pamoja? Amen. Halafu sifa ya tano ya mwisho, sifa ya tano ya mwisho, sifa ya tano ya mwisho ya imani ya kung'oa milima, hulielezea tatizo juu ya ukuu wa Mungu. Hulielezea tatizo juu ya ukuu wa Mungu. Imani ya kung'oa milima hulielezea tatizo juu ya ukuu wa Mungu. Hulielezea tatizo juu ya ukuu wa Mungu. Sikiliza nikwambie, imani ya kung'oa milima, hakuna jambo lolote, iwe ni tatizo likoje, inaanza kuelezea ukuu wa Mungu juu ya tatizo hilo. Na kama ni magonjwa, imani ya kung'oa milima inaanza kueleza kwamba kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Unaanza kuelezea hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Imani ya kung'oa milima, hakuna ugonjwa wote unaoshindikana. Ndio maana hiyo imani Petro akaibeba. Alipoibeba hiyo imani, alikutana na viwete akanyosha kidole anainuka, alikutana na vipofu akanyosha kidole, kupitia kidole uzima ukaingia kwenye macho, watu wakaanza kuona. Waliokuwa na matatizo wakinyosha hivi mikono, matatizo yote yanaondoka. Yesu anaweza kupitia imani. Mchana wa leo Yesu anaweza, Yesu anaweza. Makofi na vigelegele kwa Yesu ali hai. Jambo la pili, tumemaliza jambo la kwanza. Jambo la pili, Mungu. Jambo la pili, Mungu anaweza kufanya mambo yote. Jambo la pili, Mungu anaweza kufanya mambo yote. Andika haraka haraka sasa. Mungu anaweza kufanya mambo yote. Hiyo Ayubu sura ya 42 na ule mstari wa pili. Mungu anaweza kufanya mambo yote. Na hapa usimuwekee Mungu mipaka. Ondoa mipaka yote kabisa leo. Yaani kwenye akili yako futa, kwenye moyo wako futa, futa kabisa, futa kabisa, futa kabisa, futa kabisa.
Yaani Mungu anaweza kufanya mambo yote, yote kabisa, yote kabisa. Hapa kuna vitu vya kuandika, vitu vinne, andika vitu vinne hapa, vitu vinne. Nataka nitembee kufundisha neno la Bwana, nikuelezee kweli kabisa vitu vinne. Moja, Mungu anaweza, moja, kukutoa kwenye maumivu makali sana, kukutoa kwenye maumivu makali. Mungu anaweza kufanya mambo yote. Moja, kukutoa kwenye maumivu makali sana. Huyu Mungu akamtokea Ayubu aliyekuwa mchaji wa Mungu, aliyekuwa mtumishi mzuri wa Bwana, mtu aliyekuwa amehesabiwa haki. Bwana akamtoa kwenye maumivu mazito sana. Alipomtoa Ayubu akatolewa. Sikiliza mchana wa leo, maisha yako yapo kwenye maumivu mazito, afya yako ipo kwenye maumivu mazito, ndoa yako ipo kwenye maumivu mazito, watoto wako wamezama kwenye maumivu mazito, huduma yako imezama kwenye maumivu mazito. Lakini mchana wa leo Bwana anataka kutoe, anataka kutoe, anataka kutoe, anataka kutoe. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Hiyo ni moja, kukutoa kwenye maumivu makali sana. Mbili, kukupa faraja kubwa sana, kukupa faraja kubwa sana, kukupa faraja kubwa sana. Mungu akampa faraja kubwa sana Ayubu, na yote unayopitia maumivu yako, mbele yako kuna faraja. Kukata tamaa kwako, mbele yako kuna nguvu ya kusonga mbele. Bwana akampa faraja, faraja kubwa sana. Bwana anakupa faraja kubwa sana, kukupa faraja kubwa sana. Hiyo ni mbili. Tatu, kukutoa kwenye majaribu makali sana, kukutoa kwenye majaribu makali sana. Hiyo ni tatu, kukutoa kwenye majaribu makali sana. Mungu anaweza kufanya mambo yote. Namba tatu, hiyo nimesema, kukutoa kwenye majaribu makali sana. Mungu akamtoa Ayubu kwenye majaribu makali sana. Mungu aliyemtoa Ayubu kwenye majaribu makali sana, na mchana wa leo anataka kutoe na wewe kwenye majaribu makali sana, majaribu makali yaliyo kwenye uchumi wako, yaliyo kazini, yaliyo kwenye ndoa, yaliyo kwenye huduma, yaliyo kwenye ujana wako, ambayo yamevuruga hadi umekosa mwelekeo. Sikiliza nikwambie, Mungu anaweza yote. Yote yawezekana kwa Mungu, yote yawezekana kwa Mungu, yote yawezekana kwa Mungu. Haleluya. Namba nne, kukuponya magonjwa yote, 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 kukuponya magonjwa yote. Hii Mungu akamponya Ayubu majipu yote. Uponyaji ulipoanza kuingia kwa Ayubu, majipu yote yalisalenda, yote kabisa. Sikiliza nikwambie, Bwana akianza kuleta uzima ndani yako, malaria inasalenda, UTI inasalenda, HIV inasalenda, iwe ni kansa inasalenda, iwe ni pneumonia inasalenda, iwe ni magonjwa mengine yote inasalenda, kuanzia virusi wote wanasalenda, hadi bakteria wote wanasalenda. Mungu ni nguvu inayoponya, Mungu ni uweza unaoponya. Yesu anaweza yote, Yesu anaweza yote. Akuponye mchana wa leo, akuponye mchana wa leo, akuponye mchana wa leo, akuponye mchana wa leo. Pokea uzima, pokea uzima. Amen. Namba tatu, jambo la tatu, jambo la tatu, makusudi ya Mungu hayawezi kuzuilika. Makusudi ya Mungu hayawezi kuzuilika. Makusudi ya Mungu hayawezi kuzuilika. Hakuna mtu yoyote anayezuia kusudi la Mungu lisifanyike. Hakuna kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni jambo la tatu. Jambo la nne na la mwisho, jambo la nne na la mwisho, hata kama upitie mapito gani, Msaada wa Mungu utabaki pale pale, hata kama upitie mapito gani, msaada wa Mungu utabaki pale pale, hata kama upitie mapito gani, msaada wa Mungu utabaki pale pale, utabaki pale pale, hata kama ni baba yako akufukuze nyumbani, msaada wako utabaki pale pale, hata kama ukoo wote wakutenge, msaada wa Mungu utabaki pale pale. Sikiliza nikwambie, Yusufu akaenda na Bwana hadi gerezani, Bwana akamfadhili, Bwana akampa kibali. Wazazi wake wakuwepo ndani ya gereza, mama yake akiwepo, kaka zake wakuwepo. Sikiliza nikwambie, simama na Bwana, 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 hata kama upitie mapito gani, msaada wa Bwana uko pale pale, msaada wa Bwana hata kama ni ndoa yako waishamburieje, msaada wa Bwana uko pale pale, msaada wa Bwana uko pale pale, hata kama wakatae ukupeleka shuleni, nenda wewe mwenyewe, msaada wa Bwana uko pale pale, uko pale pale. Simama hapa, simama tukaombe, simama tukaombe, simama tukaombe, simama tukaombe. Hata kama upitie mapito gani, msaada wa Mungu utabaki pale pale, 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 utabaki pale pale. Hata kama upitie mapito gani, msaada wa Mungu utabaki pale pale. Yusufu akaenda na Bwana hadi gerezani, Bwana akamfadhili, Bwana akamfadhili. Alipomfadhili, lakini Biblia inasema kitabu cha Luka hiyo sura ya kwanza huo mstari wa 31, Biblia inaendelea kutaja huyo Mariamu akatokewa na malaika, malaika Gabrieli akamwambia mwanamke, tazama umejawa neema kuliko wanawake wote, na utazaa mtoto wa kiume, utachukua mimba. Mariamu akasema, hili jambo litawezekanaje? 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 Lakini malaika Gabrieli akamwambia kwamba na Roho wa Bwana atakuijilia juu yako, na nguvu zake zitakufunika kama kivuli, na yule utakayemzaa ataitwa mtakatifu, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye juu. Sikiliza nikwambie, kwa Mungu wetu hakuna linaloshindikana. Mariamu alipata mimba bila tendo la ndoa. Mariamu alipata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hayo ni mambo ya kimungu. Sasa mchana wa leo, Mungu aliye hai anataka kuingize kwenye kuyaweza yote, anataka kuingize kwenye kuyaweza yote. Inua mikono yako, inua mikono yako. Resakaraboreka repapapapa resakaraboreka. Inua mikono yako, tulia mbele za Bwana, tulia mbele za Bwana. Fumba macho sasa, tulia mbele za Bwana.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda
Sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu. Hata kama upitie mapito gani, msaada wa Mungu uko pale pale, uko pale pale, uko pale pale, uko pale pale, uko pale pale.
mambo makubwa zaidi ya niombavyo, mambo makubwa zaidi ya niombavyo.
Sante Yesu
Unaweza
aliye hai.
kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo.
Sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu,
Hayo mambo
sante Yesu,
makubwa zaidi ya niombavyo.
sante Yesu.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo, mambo makubwa zaidi
Yote yawezekana kwa Mungu, yote yawezekana kwa Mungu, yote yawezekana kwa Mungu, yote yawezekana kwa Mungu, yote yawezekana kwa Mungu. Repa. Sante Mungu wangu, sante Mungu wangu, sante Mungu wangu. Nayaona siku Na Bwana kumuondoa katika ibada ya leo, katika ibada ya leo, katika ibada ya leo, katika ibada ya leo.
Mambo makubwa zaidi ya niombavyo, zaidi ya niombavyo, zaidi ya niwazavyo, zaidi ya niwezavyo.
Roho ya umasikini inawezekana kuondolewa, tumbo ambalo ni tasa inawezekana kubeba mimba, inawezekana kubeba mimba, inawezekana kuzaa watoto na wakaishi, na wakaishi, na wakaishi, na wakaishi.
Unaweza Yesu, zaidi ya ombavyo, zaidi ya niwazavyo.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Unaweza Yesu, unaweza Yesu, unaweza, unaweza kufanya,
Yesu yuko mahali hapa. Yesu yuko mahali hapa.
unaweza kutenda
Yesu anakugusa hapo. Yesu anakugusa hapo.
mambo
Yesu anakugusa hapo. Yesu anakugusa hapo.
makubwa zaidi ya niombavyo.
Yesu anakugusa hapo. Yesu anakugusa hapo. Yesu anakugusa hapo. Yote yawezekana kwa Mungu aliye juu. Yote yawezekana kwa Mungu aliye juu. Yote yawezekana kwa Mungu aliye juu.
Unaweza unaweza mambo yote, hakuna la kukushinda Mungu wetu, hakuna lililo gumu kwako Bwana, haujawahi kushindwa.
Yote yawezekana. Ingia kwenye kuomba na kwambia yote yawezekana kwa Mungu. Yote yawezekana kwa Mungu. Yote yawezekana kwa Mungu.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye uwezo, wewe ni Mungu mwenye mamlaka, haujawahi kushindwa.
Yote yawezekana kwa Mungu. Yote yawezekana kwa Mungu. Yote yawezekana kwa Mungu. Yote yawezekana kwa Mungu.
Wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye uwezo.
Yote yawezekana kwa Mungu. Yote yawezekana kwa Mungu.
Tunakuhitaji Bwana, katika yale tusiyoweza, katika yale yaliyotushinda, katika yale yaliyo magumu kwetu, ukatende Bwana, ukafanye Bwana, ukatuwezeshe, maana kwako hakuna la kukushinda, maana kwako hakuna lililo gumu, maana kwako hakuna lililoshinda.
Yote yawezekana kwa Mungu. Yote yawezekana. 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 Ibrahimu pamoja na mke wake Sara walibeba mimba Sara akiwa ni mzee, akiwa ni mzee, akiwa ni mzee, akiwa ni mzee, akiwa ni mzee.
Unatenda mambo shauri Bwana, shauri na muombayo. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe unatenda Bwana, wewe unatenda. Suluhisha zako, suluhisha matendo yako makuu, suluhisha uwezo wako.
Nasema hata kama upitie mapito gani, msaada wa Mungu bado uko pale pale, bado uko pale pale, bado uko pale pale, bado uko pale pale, bado uko pale pale.
Wewe uliye Mungu utashindwa, wewe usiyeshindwa, haujawahi kukosa aliyekushindwa, haujawahi kukosa aliyekushindwa. Maana kauli alisema siku mkono Bwana.
Pokea, pokea, haya, fire, pokea.
Wewe Mungu unayeponya, wewe Mungu unayeinua, wewe Mungu unayeponya, wewe Mungu unayeokoa, hakuna la kukushinda. Tenda Bwana, fanya cha kusikia, rejesha Bwana, imarisha maisha yetu, tuwezeshe Mungu Bwana, tusiyoweza, yaliyoshindikana, wewe kwako yanawezekana.
Mwambie Yesu yote, yote kabisa. Paza sauti mbele za Bwana. Yesu anakusikiliza, Yesu anakusikiliza, Yesu anakuona yuko mahali hapo. Yesu anakusikiliza, Yesu anakusikiliza, Yesu anakusikiliza, Yesu anakusikiliza.
Tunakuhitaji Bwana, utende Bwana, uonekane kwetu, utuwezeshe wewe, maana wewe ni Mungu unayeweza, hakuna lililoshinda kwako, hakuna la kukushinda Bwana, hujawahi kushindwa.
Yote yawezekana, yote yawezekana kwa Mungu wetu, kwa Mungu wetu hakuna linaloshindikana. Mungu aliyemsaidia huyo Sara tumbo likakazaa watoto, na wewe mchana wa leo akusaidie, akusaidie.
Tenda Yesu, tenda Bwana, tenda Mungu hai. Jina la Yesu, asante kwa uwezo wako, umetufunza kutumaini, umetusema mteteaji wangu yupo.
Yawezekane kwako, yawezekane kwako, kwenye ndoa yako, kwenye kazi kwako, yawezekane.
Baba, unamtetea Ayubu, Yesu unamtetea Danieli, umetetea wana wa Israeli, hawakuwahi kushindwa.
Yanaona yanawezekana, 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 yanawezekana. Yesu akasema ukiwa na imani pasipo shaka utauambia huo mlima ung'oke ukajitose baharini, na iruhusu nguvu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu inaingia ndani yako, inaingia ndani yako, inaingia ndani yako.
Wewe uliyetoa bahari ya Shamu, wewe uliyetoa maji bahari, wewe Bwana unatenda, hakuna la kukushinda, hakuna usiloweza. Unatenda mambo makubwa, pokea sifa Bwana, maana yote yanawezekana. Pokea yawezeshe Mtakatifu, uwezo wote, tutaweza yote katika wewe Bwana Mungu.
Pokea, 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 pokea katikati, pokea katikati, pokea nyuma.
Maana Bwana unasema yote tunaweza, imani ya Yesu basi yote, hakuna aliyeweza, hakuna aliyekuwepo, hakuna awezaye kuhukumu bali ni wewe pekee yako.
Haya, pokea, pokea. Resakaraporeka, repapapa, resakaraporeka, repapapa.
Katika jina la Yesu Kristo, ikiwa kuna uwezo wako, udhihirishe kwetu sawasawa na neno lako.
Yote yawezekana, yote yawezekana, yote yawezekana kwa Mungu. Kwa Mungu hakuna lolote linaloshindikana. Yote yawezekana, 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 yote yawezekana. Wanadamu wanashindwa, lakini kwa Mungu yote yanawezekana, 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 yanawezekana. Familia wanaweza wakashindwa, baba zako anaweza akashindwa, lakini Mungu anaweza yote, anaweza
Sakaraporeka. Hayo mapito yako umelia sana hadi umekata tamaa. Nataka nikwambie msaada wa Mungu uko pale pale, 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 uko pale pale. Msaada wa Mungu uko pale pale, uko pale pale, uko pale pale. Mungu akaenda pamoja na Yusufu gerezani. Bwana naona anaenda pamoja na wewe, anaenda pamoja na wewe, anaenda pamoja na wewe, anaenda pamoja na wewe, anakuja hapa, anakuja Bwana, anakuja Bwana, anakuja Bwana, anakuja Bwana, anakuja Bwana. Inua mikono yako, kuna jambo Mungu anataka atende mchana wa leo. Fumba macho yako, endelea kumwomba Bwana, endelea kumwomba Bwana. Bwana yuko pamoja na wewe, yuko pamoja na wewe, yuko pamoja na wewe, yuko pamoja na wewe. Baba, kwa jina la Yesu, mikono yote iliyoinuliwa, unawaona uhitaji wao. Yesu, naomba kutana nao, naomba kutana nao sasa, naomba kutana nao, naomba kutana nao, naomba hapo hapo walipo, nguvu zako Bwana zianze kuyatatua yote yaliyoshindikana kwenye maisha yao, yaanze kuondoka yote yaliyosimama kama vikwazo, yaliyosimama kama vikwazo. Hata kama upitie mapito gani, msaada wa Mungu uko pale pale, uko pale pale, uko pale pale, uko pale pale. Faraja ya Bwana iko pale pale. Mungu aliyemfariji Ayubu akufariji na wewe. Mungu aliyemwokoa katikati ya maumivu akuokoe na wewe. Mungu aliyemponya magonjwa yote akuponye na wewe, akuponye na wewe. Mungu aliyemvusha kwenye majaribu makali yaliyokuwa na waka kama moto akuvusha, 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 akuvusha. Resakaraborika. Wakati unaendelea kuomba, wakati ukiwa umesimama unaendelea kumwomba Bwana, na kama uko mmoja hapa unataka Bwana akutane na maisha yako, kimbia madhabahuni haraka, kimbia madhabahuni haraka, kimbia madhabahuni mara haraka. Yesu yuko mahali hapa, Yesu yuko mahali hapa, Yesu yuko mahali hapa, Yesu yuko mahali hapa. Yote yawezekana, yote yawezekana kwa Mungu, yote yawezekana, yote yawezekana kwa Mungu, yote yawezekana kwa Mungu, yote yawezekana kwa Mungu, yote yawezekana kwa Mungu, yote yawezekana kwa Mungu. Wewe ambaye unayebaki huko, endelea kuomba, na ambaye unayekuja hapa, inua mikono yako mbele za Bwana. Unaweza mkasogea mkafika hapa, sogea hapa. Resakaraborika, repapapapa, rekaraboresha, rekaraborepa, repapapapapa. Nataka nikwambie, hata kama unapitia mapito gani, msaada wa Mungu uko pale pale, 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 uko pale pale. Wahudumu wote msogee, mashemasi, wazee wa kanisa, muwe makini na watu hawa. Resakaraborika, rekaraborepas, resakaraborika. Msaada wa Mungu uko pale pale, hata kama wamekusingizia jambo ambalo hujalitenda, msaada wa Bwana uko pale pale, uko pale pale, uko pale pale. Na huyo Bwana anakuja na nguvu yake hapo uliposimama, hapo uliposimama, anakuja, anakuja. Bwana huyo anashuka, Bwana anashuka, Bwana anashuka, Bwana anashuka, Bwana anashuka, ndio, ndio, Bwana anashuka. Unapokea nguvu, unapokea msaada. Ya, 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 ya. Haya! Guswa na nguvu ya Bwana. Rekaraboreka, resakaraboreka, repapapapapapapa. Ikiwa malaika wa Bwana walipotamka tumbo la Sara likafunguka, ni jambo gani ambalo litashindikana? Ni jambo gani? Ni jambo gani litashindikana? Rekaraboreka, resakaraboreka, rekaraboreka, Resakaraboreka. Yesu, Yesu anakugusa hapa. Yesu anakugusa hapa. Baba, kwa jina la Yesu naomba neema yako sasa iwaguse watu hawa. Ninapenda kuwaomba uweza wako na nguvu zako zikaguse watu, ukawashukie, ukawatembelee, ukawaguse kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mikono yako sasa. Yesu anaenda kushuka mahali hapa. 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 Yesu aliye hai, Yesu aliye hai. Ya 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 ya. Haya. Anaingia ndani yako, anaingia ndani yako. Haya, pokea. Haya, pokea. Pokea, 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 pokea. Mahali ambapo umeshindwa, kuna nguvu ambayo inakuwezesha, inakuwezesha, inakuwezesha. Haya, pokea, pokea. Pokea nguvu, pokea, pokea, pokea. Yote yawezekana kwa Mungu aliye hai. Anakupa nguvu, anakupa nguvu, anakupa nguvu, anakupa nguvu, anakupa nguvu. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana njoo, Roho wa Bwana njoo, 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 njoo. Yesu wangu, Yesu wangu, nakuita, nakuita njoo, nakuita njoo, nakuita njoo, nakuita njoo, nakuita njoo, nakuita njoo, nakuita njoo. Aya, pokea, pokea. Nguvu ya Roho Mtakatifu inaingia ndani yako, inaingia ndani yako, inaingia ndani yako. Ndio, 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 ndio. Kuna nguvu ya Mungu kubwa sana mahali hapa. Ndio, ni saa ambayo Bwana anayawezesha yote, Bwana anayawezesha yote, Bwana anayawezesha yote kwenye ndoa yako, kwa mume wako, kwa mke wako, kwa watoto wako. Bwana anayawezesha yote, Bwana anayawezesha yote, Bwana anayawezesha yote. Bwana, nguvu ya uweza, nguvu ya uweza inapenya, inaingia ndani yako. Haya, gusa na Bwana, gusa na Bwana. Rishakaraborika repapapapapa. Haya, hiyo nguvu ya Mungu inapenya ndani yako. Moto wa Bwana, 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 moto